Baadhi ya madiwani nchini wana wasiwasi mkubwa baada ya kugutuka kwamba tayari sheria inayowalazimu au inamlazimu yeyote anayetaka kuwania udiwani au bunge nchini kuwa na shahada ya digrii kwamba imeanza kutekelezwa. Chama cha kitaifa cha MCA au ni jukwaa la kitaifa la MCA sasa kinapanga kwenda mahakamani kwa ajili ya kuwasilisha malalamishi rasmi kupinga sheria hiyo.
Sheria hiyo imewagawanya madiwani katika makundi mawili, huku wataalamu wa masuala ya siasa na uongozi wanakubaliana na sheria hiyo, wakishikilia kuwa ndio njia bora zaidi kuweka nidhamu katika mabunge ya kaunti ambayo sarakasi za kila aina zimekuwa zikishuhudiwa.
Much as I know that for us to strengthen the county assemblies, because it is also an institution where a number of things normally take place, representation, legislation, oversight as their key roles, there is need to have certain standards set for the members of the county assembly.
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2012, ni sharti kwa yeyote anayetaka kuwania wadhifa wa ubunge katika bunge la taifa au kaunti kuwa na digrii.
Kama kawaida, uongozi haitokani na masomo. Masomo inasaidia kwa upande kama for example meetings.
Sheria hii imeahirishwa mara kadhaa, huku wanaopendekeza kwamba iweze kutumika wanasema ianze kutumika mwaka 2022, lakini kwa wale ambao wataathirika pakubwa wanaona kama kwamba hii ni njia moja kukandamiza azma zao za uongozi.
Hata mambo ya degrees haitasaidia na wala haina tofauti wote, lakini tuko na wale ambao pia wako na masomo ya kadri. For example, wamefika form 4, wengine wako na post secondary, wengine wako na diplomas, lakini ukipeana nafasi ya representation katika Hansards utakuta ya kwamba hao wameperform vizuri sana kuliko wale ambao wako na degrees.
Wasichana kwanza hawakuwa wanaenda shule. Wasichana wengi walikuwa wanakaa tu nyumbani, wachache ndio wamesoma. Ni ngumu sana tena kwa kudebate kwa house, inakuwa challenge kubwa tena kama tena una masomo.
For example, a document like budget document. But if you don't have the basic requirements, it will be hard for you to interact with that document.
We should be degree holders because somebody with a capacity can represent people, can do the legal or the legislative function within the assembly.
Magavana ambao ni sharti wawe na digrii kabla ya kuwania wadhifa huo wana mitazamo mkinzano kuhusu swala hili.
You are doing representation, you are doing legislation. Kwani hiyo yote unafanya kama kuna kitu kwa kichwa?
Even a cook must have a qualification.
I don't think we need to prescribe minimum qualifications of the members of County Assembly.
It will not be fair to ask that MCAs also have degrees. For me, I would say maybe a diploma would be sufficient.
Leila Mohamed, NTV.